Ya basit al-yadaini bil atiya, ya sahib al-mawahib saniya, salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiya, waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-layla. Ma'ashar al-hadirin, tuko kwenye kutukuza usiku mtukufu wa Lailatul Jumaa, na tuko kwa ndugu yetu kipenzi chetu ambaye atusimamia mambo yetu, hujitolea kwa kila njia ya kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Shakur, kama wazee wake. Kwa hivyo na sisi tuko katika kumwombea Mwenyezi Mungu ampe fathi. Ndio tumesoma Suratul Fathi. Sura hii ni sura ina siri kubwa sana. Habib Ali bin Abu Bakar Sakran alikuwa akisoma asubuhi na jioni, asema mwenye kusoma Suratul Fathi Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya riziki. Na baadhi ya mutasawifina wasema mwezi ukiandama yataka usome Suratul Fathi, na iliteremka mwaka wa 6 Hudaibia. Jamaa wamekwenda mpaka Hudaibia, kumefanywa mkataba. Mkataba wenyewe ulionekana kama ambao kwamba ni kinyume na Waislamu. Mtume baada ya kutoka Khandaq alikwenda moja kwa moja mpaka Hudaibia. Walipofika Hudaibia, Hudaibia ni Makka, wakafanya namna yoyote, kila jambo la kufanya Makureishi ili mtume asiingie Maka, lakini haikuwezekana. Na wametoka watu 1500 hawana chochote isipokuwa ni silahul musafir, ni fimbo tu, na kila mtu ana kitindwa chake, ana mbuzi, kondoo, ng'ombe, wamekwenda nao. Sasa watu wakiwa 1500 na kila mmoja ana mbuzi wawili watatu, huonekana watu wengi mno. Kama watu wakija hapa kwenye Burda, sote tukawa na magari hapa, itaonekana watu wengi sana. Sasa wakapata kipigo kikubwa, wakapeleka tumi kuangalia huyu Muhammad ana nini, ataka nini. Mmoja alikuwa kutoka katika Banu Thaqif, kutoka Taif, alikwenda akamuona Muhammad, akamwambia Muhammad, kwa nini umekuja hapa wewe, kuna nini? Mbona? Asema la, mimi nimekuja kufanya umra, nataka kufanya umra nirudi zangu tu, sina vita. Akiangalia hakuna dalili ya vita. Akarudi akawaambia watu wa Maka, Bwana Muhammad mwateni afanye umra arudi zake. Akamwambia haiwezekani, haiwezekani. Huyu tarikhi itasema nini juu yetu sisi? Sasa akawaambia, mimi sijaona kiongozi, mimi nimekwenda Fursi, nimekwenda Rum, sikuona kiongozi kama Muhammad. Akizungumza wale watu wake wote, ndege huja wakatua kwenye mafuzi yao, kwenye mabega yao, ile attention walionayo.
Akitawadha watu pigania maji yake, kila mtu amwangalia kimya kabisa. Kwa hivyo hapa ni heri mtoe nafasi. Makureshi wakakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa Saidina Uthman. Kwanza alimpeleka Umar, Umar akamwambia la bwana, mpeleke Uthman kwa sababu Uthman jamaa zake wako kule. Akaenda Saidina Uthman. Akaenda Saidina Uthman kusikizana nao, wakamwambia wewe fanya utakalo, fanya tawafu, fanya kila kitu, lakini Muhammad haingii. Saidina Uthmani akawaambia siwezi kufanya tawafu wala siwezi kuswali ikiwa mtume hawezi kuswali. Adabun tadhaafa al-amalu bitarki. Mwenye Busiri, mwenye Hamzia asema hii ni adabu ya Saidina Uthman. Tadhaafa al-amalu, amepata amali yake imekuwa kubwa kwa kuacha. Amekataa kufanya umra, amekataa kuswali. Hakadha al-udabau, hiyo ndiyo adabu. Watu walikuwa na adabu na mtume. Akatazwe mtume, nifanye mimi? Haiwezekani. Wakatoa habari Makureshi kwamba Saidina Uthmani ameuawa, kuangalia je, Muhammad atakuwa vipi? Wakatoa habari za urongo, propaganda zikatoka matwitter tena. Ikija ile habari, mtume asema hadha yadu Uthman, hunu ni mkono wa Uthmani, kila mmoja aja ubai mkono hunu. Ikawa watu wote wameinuka wapiga mlano waja kuubai mkono wa Saidina Uthman kwamba wendao tayari kupambana mundu kwa mundu, wendao kupambana Maka au wawe, manake mtume aliona imefika kingi, au wawa mtu wangu tutapambana. Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Surat al-Fath, laqad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mwenyezi Mungu walipokubai hao waumini chini ya mti, hawakukubai wewe, inma yubayi'una Allah, wamembai Mwenyezi Mungu, yadullahu fawqa aydihim. Makureshi wakaona sasa lazima wakubali, wakafanya wasema tufanyeni sulhu. Ikafanywa sulhu. Mtume kenda na wapaka pale na wale wamekuja katika sulhu. Aliandika sulhu upande huu ilikuwa ni Saidina Ali. Kilio hulia mwenye na mtu kando kalia. Akatoka Saidina Ali, na kule akatoka Abu Jandal, Suhail bin Amr, ndugu yake na Abu Jandal, Suhail bin Amr. Mtume alipokuja Suhail akamwambia nani yule? Akamwambia yule ni Suhail. Akasema sahala al-amr. Akaja akaandika Suhail. Ile sulhu ilikuwa ngumu sana. Makureshi walioko Maka wakitaka kusilimu wataregeshwa, hawawezi kusilimu wala hawawezi kwenda Madina. Na aliyoko Madina akitaka kurudi Maka atarudi Maka, na hawawezi watu wa Madina kuingia Maka.
Mpaka kwa muda ule uliowekwa. Jamaa kwa suluhu aina gani ni? Twalemewa namna hii. Akatoka Abu Jandal, ndugu yake Suhail bin Amr, akija amekuja na cheni. Suhail akamwambia Muhammad, tutaanza na huyu atarudi. Mmoja akamwambia Saidna Umar, akamwambia mchape huyu, pige huyu Mungu ili Suhail. Yule akamwambia la, siwezi mpaka niambiwe na Mtume. Yule Suhail akarudi. Mtume akamwambia rudi Suhail, sayajalu laka farjan wa makhrajan, itatoka ndia, utafarijika wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Ali aisaini ile mkataba. Saidna Ali akawa na vigumu sana, lakini akaisaini. Katika kusaini wale wameandika hadha ma waada Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Yule akamwambia la, si Muhammad bin Abdullah, Rasulullah. Kwanza walisema bismillah bismikallahumma. Saidna Ali akamwambia la, andika bismillahir rahmanir rahim, na hapa andika hadha ma waada Rasulullah. Akamwambia bwana, huyu si mtume kwetu sisi, ni kwenu nyinyi. Tukisema Rasulullah basi haina haja mkataba. Na juu pale utasema bismikallahumma. Mtume akamwambia Saidna Ali, kubali hilo. Saidna Ali shingo ndani hawezi, hataki kuandika Muhammad bin Abdullah. Akamwambia Ali, wewe yatakufika mambo kama haya, saini atakufika. Akatukua mkono Mtume, akatukua kalamu akaifuta, akaandika Muhammad bin Abdullah. Ameketi Mtume amekufa, Abubakar amekufa, Umar amekufa, Uthman amekufa, ameshika Saidna Ali, amepambana na Muawiya, wamekwenda kwenye mkataba, imeandikwa Ali Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Asema si Amir al-Mu'minin na Ali bin Abi Talib tu. Akamwambia sadaka Rasulullah, andika hivyo hivyo. Mtume alinambia mimi. Walipomaliza sasa, Mtume lazima arudi, ndio mkataba ulivyo. Ikawa watu wote watia shingo ndani. Ummu Salama, Mtume ameingia kwenye hema, akamwambia wewe kata, wewe, watu wote hawataki hawa. Ambia wewe kata nyele wewe, lazima haramu ukate nyele urudi. Akakata nyele nde pale, akanyolewa, watu wote wakanyolewa nyele, ikaingia ile automatic, watu wakafuata. Kukateremka inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hii ndio ilikuwa fathi. Na baada ya Hudaibia ikaja fathi Makka, Mtume akaingia. Yule aliye katika kwenye Hudaibia ndiye alikuweko kwenye fathi Makka. Mtume amesimama akasema, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwadhani mimi nitawafanya nini? Huyu Suhail bin Amr akamwambia, akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ni mtoto wa Karimu, mtoto wa ndugu yetu Karim Abu Talib. Akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, ondokeni watu wote. Ilikuwa ni Suratul Fathi. Wanazuoni waitukulia sana uzito. Habib Ali al-Habshi akianza maulidi lazima asome inna fatahna laka fathan mubina. Huwezi kuingia kwa mtume wewe mpaka upite inna fatahna laka fathan mubina. Na Habib Ali Sakrani Habib Ali al-Habshi ameitukua kwa Habib Ali bin Abubakar as-Sakran. Huyu as-Sakran, maana kuitwa Sakran ilikuwa yeye hulewa, yualewa kwa dhikrullah, husema la ilaha illa Allah mpaka akaanguka chini kutoka na mapovu kwa kusema la ilaha illa Allah. Akija Maka wakamwita Ali bin Abubakar as-Sakran. Kwake yeye muhimu usome asubuhi na jioni, na tumeisoma hii ni kuitilia baraka nyumba hini, na baraka kubwa. Waman huwa ni'matul kubra limuhtanimin, kuna neema kubwa zaidi ya mtume. Maswahaba walikimwalika mtume ndani ya majumba, na mtume ametembea nyumba zote za Madina akiswali rakateni kwa kuwapenda watu wake, na alikenda mpaka Wapuku Kuba kwenda kuingia kwenye majumba akiswali, kuonesha ile baraka ya mtume ndani ya majumba ni kitu muhimu. Tumtieni mtume kwenye majumba, atatuilia hapa hapa mtume, hatuna haja kumwendea huko, atakuja yeye mwenyewe. Kuna watu mtume humwendea saa zote, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia saa zote tuseme asalamu alaika ayuha nabiyu. Hii manake yuko na sisi, ni wewe humuoni tu, yeye akuona, yeye akusikia. Kwa hivyo tuhudhurisheni nyoyo zetu, na kwenye majumba yetu tuwekeni mahali ambapo kwamba tutakuwa ni mswala wetu, tutaswali, tutamswalia mtume katika pale mahali, ili tuitie baraka ndani nyumba. Nyumba haiwezi kuwa na baraka bila swala za mitume. Ondoweni TV haya hayana maana. Yuminuna biljibti wa taghuti, hii ni taghuti. Watu wakeshe kwa swala za mitume, watu wamswalie mtume, isiwe watu angalie musalsala. Msalsala ni mtume. Tukimweka mtume ndani ya majumba yetu, basi mambo yetu yatanyoka. Manake swala ya mtume ni kuondoa makero ndani ya nyumba. Ikiwa kuna shida kwenye nyumba, ni kumswalia mtume mara 1000 kila siku na kusoma ya ayuhal muzammil. Ukisoma ya ayuhal muzammil mara 7 kila siku, basi Mwenyezi Mungu ataondoa utesi ndani ya majumba na ya maeneo ya utesi. Kila nyumba kuna utesi. Mwenyezi Mungu atatengeneza nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atatutia mahaba ya mtume. Mwenyezi Mungu atuondolee makero yote kwa kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zetu walioko Gaza, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minna. Wale hawana neno, wale wako kwenye dhilli ya kivuli cha mtumi, na watu wafikiria itakuwaje, mpaka lini, mpaka lini? Shekhe, hakuna mpaka lini. Mwenyezi Mungu, kibati cha Mwenyezi Mungu hakina mtakaso. Itakuja tu wakati, itakuja wakati. Msifanye sisi tujiulize sisi, je, wewe umekereka? Wewe umewaombea Mungu? Kwa sababu ukitofanya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kuna masahaba wangapi hawakuyaona ufanifu wa maneno. Sumeya waliopata taabu, wakachomwa moto, wakapigwa. Kina Ammar bin Yasir hawakuona Fathi Makka, na ilikuja. Yeye mtume mwenyewe hakujua kama kutatokea Badri, akapata ushindi kwenye Badri. Baada ya Badri ikaja Uhudi, ikaja hii Hudaibia, hakujua yamekuja.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana atukule upole, mtumwateni Mungu kila kitu. Inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu, Mwenyezi Mungu huwa akimpulizia ule dhalim kidogo kidogo, hata idha akhadhahu lam yuflitu, akishakumshika haponyoki. Na hawa madhalim walioko ulimwenguni wawate tu, tutaona Mwenyezi Mungu atuoneshe mwisho wao.
Sallu ala habib.